Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, amen.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba wa kanisa, mwamba eh. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 mwamba,
Mwamba, mwamba,
Mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba, haleluya.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Let's pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya Bwana. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ni wewe Bwana wetu, kimbilio la watakatifu na msaada wa watakatifu. Baba, tazama tunafika muda mzuri wa kusikiliza kile ambacho ulichokiongea, e Bwana. Haleluya Bwana. Ninachoomba Baba ni kwamba uweze kunipaka mafuta, paka watu wako mafuta waweze kupokea neno la kwako, na wale ambao wanatufata kwenye mitandao watakaotufata, weka mafuta ndani ya neno lako e Bwana, ili kwamba sote tuweze kufarijika na sote tuweze kula neno hili ambalo ulituletea. Baba, tazama tutaongea maneno haya ambayo ni ya kiroho. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aweze kututumikisha ili kwamba tuweze kuyaelewa haya ambayo ni ya kiroho sisi ambao ni wanadamu. Baba, ninakwenda kufunga nguvu zote zile ambazo mwovu anaweza kuzisimamisha ili kwamba neno lako lisifikie watu wako kama jinsi ulivyokusudia. Ninateketeza katika jina la Yesu Kristo nguvu zote za anga, nguvu zote za giza ambazo zinaweza zikasimama ili watu wako wasielewe neno lako, ili kwamba nisitoe neno lako kama jinsi ninapaswa kulitoa. E Bwana, acha nguvu zako ziweze kutawala mahali hapa katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. We pray those words in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Praise the Lord, church.
Amen.
Are we ready to hear the word of God?
Tutayari kusikiliza neno la Mungu.
Let's open our book
Tufungue Biblia zetu
in the book of Exodus,
kitabu cha Kutoka
chapter 3, chapter 20
sura 20
and verse 3.
mstari wa 3.
Exodus, the book of Exodus,
Kutoka
chapter 20
20
and verse 3.
mstari wa 3.
I hope English is ready there.
Kutoka 20
Yes.
na mstari
3.
wa 3.
Yes.
Msiwe na miungu mingine ila mimi.
Musiwe na miungu mingine ila mimi. This is the Lord talking here.
Huu ni Bwana akiongea hapa.
He's telling the Israelites
Anaambia Waisraeli
to not have any other God
kwamba wasiwe na miungu mingine zaidi yake.
than him. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni ambapo
Here is where
Mungu anawapeleka watu wake katika nchi ya ahadi.
God is sending his people to the promised land.
Maana alijua kwamba kule ambako watakapokwenda
Because he knew where they were going.
kuna watu ambao wanaabudu miungu mingine.
There's people that worship other gods.
And that is our subject today.
Na ndio somo letu la siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaambiliwa kwamba tusiwe na miungu mingine
We are told not to have other gods than him only before him.
ila yeye. Hiyo inamaanisha kwamba kuna miungu mingine.
That means there's other gods.
You see?
Amen.
Kama Mungu ameambia watu wake kwamba musiwe na miungu mingine, anaita nini?
If God told his people that don't, he's calling them idols or gods.
Miungu. That's our subject today.
Ndio somo letu la siku ya leo.
If you want to write on a piece of paper that you have, what is our subject today?
Kama unataka kuandika somo letu la siku ya leo unaweza kuandika.
It do not have any other God.
Somo ni usiwe na miungu mingine.
Any other gods.
Miungu mingine, miungu.
Are we ready, church? Our readers, are you guys ready there, the media?
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Anaita miungu.
He's calling them gods.
He called God. That means
Miungu.
where they are going,
Inamaanisha kwamba wanapokwenda
there are going to be many gods.
kutakuwa miungu mingi.
Miungu mingine itakuwa. So it's getting his people ready
Kwa hiyo anatayarisha watu wake wawe makini.
to be careful. That's why people are not careful lately.
Ndio maana ndio sababu watu wengi hawana makini sasa.
Hallelujah Bwana. Wakristo hatuko nini? Hatuko makini.
Christians are not careful.
Tunadhani kwamba kuna Mungu mmoja tu.
We only think there's only one God.
Yes, kuna Mungu mmoja, lakini kuna Mungu mwingine ambaye anapendaga kujiinua.
Yes, there's one God, but there's another God that likes to lift himself up.
Haiko Mungu, yeye ni malaika lakini anajifanya nini?
He's an angel, but he's calling
Hallelujah Bwana. Na hakuanza leo.
himself God. And he didn't start today.
Ndugu soma, soma ndugu. Hallelujah Bwana.
Tunasoma usiwe na miungu mingine ila mimi.
Do not have any other God except me. So people are not careful lately.
Watu hawana makini.
Here God was making his people ready.
Ila Mungu alikuwa anatayarisha watu wake.
They were on their journey to go to the promised land, to go to Canaan.
Walikuwa katika safari kwenda katika mji wa ahadi, kwenda Kanani.
As we all know,
Kama jinsi sote tunavyojua, Kanani
in Canaan, people there used to worship other gods.
watu pale walikuwa wanaabudu miungu mingine.
Now, the Lord is taking his people to another place where people are worshiping another god.
Ila Bwana anachukua watu wake kwa sehemu nyingine ambapo watu wanaabudu miungu mingine.
Now,
Sasa
he's telling them now.
anawaambia
You know, the devil he knows that we are going to talk against him. You see? Now, we got to be careful.
inabidi tuwe makini.
It must be responsibility to every parent.
Ni jukumu la kila mzazi.
Punish your kids. Don't let them do whatever they want to do.
Azibu watoto wenu, usiwache wafanye chochote wanachotaka.
And try to calm them. I know the devil doesn't want us to talk about.
Najua ibilisi hataki sisi tuongelee.
Hapendi tumfunue leo.
He doesn't want us to reveal him today.
Now, Lord
Sasa Bwana
anajua ya kwamba without me, the true God, you cannot do nothing.
knows that bila mimi Mungu wa ukweli hamwezi mkafanya chochote.
Maana mafanikio ya watoto wa Mwenyezi Mungu
Because the success of the children of God
ni katika kumwabudu yeye Mungu wa
is in worshiping him God.
As I told you,
Kama nilivyowaambia, Ibilisi
the devil, he always want to erase himself.
anapendaga kujiinua.
Na anapendaga kukamata nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako.
He likes to take the place of God inside your heart.
That's how it is.
Ndio jinsi alivyo.
Now, katika kitabu cha Ufunuo
In the book of Revelation,
Ufunuo 12.
Revelation chapter 12.
Ufunuo 12 inasema nini?
Revelation chapter 12.
Revelation 12.
Ufunuo 12
Yes, 7.
mstari wa 7.
Yes.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Wapi ambapo kulikuwa vita?
Mbinguni
Kwa nini mbinguni kuwe vita? Mbingu ni za nani?
za Mungu.
Whose heaven it is?
You see?
It's God's heaven. Why there shall be a war in heaven?
Hallelujah Bwana. There was war in heaven.
Kulikuwa vita mbinguni.
Not in Congo.
Hapana Kongo.
Not in Tanzania.
Hapana Tanzania.
Not in America.
Hapana Marekani.
The war was in heaven.
Vita ilikuwa mbinguni.
Guess who was fighting there? Read, my friend.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Yes.
Mikaeli na malaika wake wakipigana na lile joka.
That's Revelation 12:7. You got to be careful today.
Ufunuo 12:7.
Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka.
Yes.
Lile joka nalo likapigana na hao pamoja na malaika wake. 8.
Keep going.
Tunasoma 8.
Yes.
Lakini hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Okay. That means the devil lost the place.
Inamaanisha kwamba Ibilisi alipoteza nafasi yake.
Ibilisi alianza kupigana mbinguni,
The devil started fighting in heaven
akakosa nafasi mbinguni,
and he lost his place in heaven.
akatupwa hapa ambapo tulipo.
Then he was brought here, thrown here.
Now, kwa nini Ibilisi alianza vita mbinguni?
Why did the devil start war in heaven?
Hiyo ni kwa sababu alipenda kukamata nafasi ya nani? Nafasi ya Mwenyezi Mungu.
That means he wanted to take the place of God. He lied.
Akadanganya na wamalaika
He lied to other, he deceived other angels.
hao ambao tunaita nini? Mapepo.
The ones that we call demons.
Na yote akatupwa wapi? Hapa tulipo hapa.
And all were sent here where we are.
You see? This is what we got to be careful now.
Ndio maana inabidi tuwe makini sasa.
This is what we got to be careful now.
Ndio maana inabidi tuwe makini.
Ndugu yangu soma.
Tunasoma 9.
9.
Lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani,
Likatupwa. Nyoka is called who?
All serpents
Old serpent.
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
You see? English read.
There was a war in heaven.
Yes.
Michael and his angels fought against the dragon.
Michael and his angels. Uh-huh.
Fought against the dragon and his angels.
Yes. Uh-huh.
And the dragon lost the battle.
Dragon lost the battles. Keep reading.
And he and his angels were forced out of heaven.
Anaitwa yeye na nani? He and who?
His angels.
His angels.
na malaika wake zake.
God has his angels, but the devil also alidanganya malaika wengine wakawa malaika wa nani?
Mungu ana malaika wake. Ibilisi naye deceived other angels and they become his own.
Wa kwake.
They became his angels.
Ni Mungu ni yeye ambaye aliumba malaika. It's him.
God is the one that created the angels. Yeah.
Ibilisi naye ni kiumbe ambacho kilifanya nini?
The devil
Kiliumbwa.
was also created.
Now, Ibilisi kwa dhambi ambayo alikuwa nayo akapenda kukamata nafasi ya nani?
The devil, with the sin that he had, he wanted to take the place of God.
Nafasi ya Mwenyezi Mungu. This is why alikwenda kuwadanganya wa malaika,
That's why he went to deceive the angels.
ikabidi wamfukuze mbinguni.
They had to chase them out in heaven.
Mbingu kukawa nini kule? Vita.
Vita.
There was a battle, a war in heaven.
You see? Can you imagine mtu alete vita mbingu?
Fikiria, think about somebody bringing a battle in heaven, starting a battle.
Unafikiri ataogopa hapa?
Do you think he will fear here?
Unafikiri ataogopa hapa kupigana na wanadamu?
Do you think he will be afraid here fighting with people?
Ibilisi alikuwa anapigana na wanani? Na malaika.
Who was the devil fighting with? The angels.
Na yeye alikuwa na malaika wengine na yeye.
And he had his angels as well.
Lakini maandiko yanatuambia hivi, akapoteza hivyo vita.
But the scripture is telling us he lost the battle.
He lost the battles. Na katika yeye kupoteza, hakupata nafasi tena mbinguni.
And by him losing, failing, he didn't have a place again in heaven.
Ikabidi wamfanye nini? Wamtupe.
That would throw him.
Haiko jehanamu.
It's not in hell.
Alitupa wapi ndugu? Endelea kusoma.
Tunasoma.
Yes.
Tunarudi 8.
Yes.
Lakini hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yes. 8. English, read please. 8.
And the dragon lost the battle, and he and his angels were forced out of heaven.
He lost the battles. He and his angels were forced. It doesn't mean that they wanted to come here. No, they were forced.
Haimaanishi kwamba walitaka kuja hapo, walilazimishwa.
They were forced to be cast out. Kufukuzwa.
Walilazimishwa kufukuzwa.
Get out.
Ondokeni.
Soma Kiswahili.
Tunaenda 9.
9 now.
Lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Anadanganya nini?
Adanganyaye ulimwengu wote.
Yes.
Akatupwa hata nchi, na malaika wake wakatupwa pamoja naye.
English read.
8. This great dragon, the ancient serpent,
This great dragon, the ancient serpent, called the devil.
called the devil
That's his name.
Ndiye jina lake.
That's the same who was in the Garden of Eden.
Ni yule yule aliyekuwa katika shamba la Eden.
Ambaye anaitwa nini? Joka wa zamani.
Who is called the old serpent.
Kama wakisema joka wa zamani, inamaanisha yule yule ambaye alidanganya Adamu.
If they said the old serpent, it means the one who deceived Adam.
That's him.
Ndiye Ibilisi.
That's the devil. That's what we are fighting with here on earth.
That's the one that ndo tunayepigana naye hapa ulimwenguni.
Ni yeye ambaye anachanganya makanisa.
It's him that's deceiving the churches, confusing the churches.
Now, kama unaona makanisa ziko nyingi, ni kwa sababu ibilisi anafanya nini?
If you see many churches, it's because the devil is accusing people.
Anachonganisha watu. Anajifanya naye akuwe nani, akuwe kama Mungu naye.
He's also making himself be like God.
Wakati alipofukuzwa, maandiko yanatuambia kwamba alifukuzwa hapa
That time he was chased out, the scriptures tells us that he was chased away.
na anaendelea kuwadanganya wanadamu sisi.
And he's continuously deceiving the humans.
Wale malaika ambao wamewadanganya tayari ameshakuwa nao tayari.
The angels that he deceived, he has them already.
Hawawezi akawadanganya tena, ni mapepo sasa.
He cannot lie to them anymore. They're demons now.
Na wako hapa miaka na miaka haujazaliwa, au malaika wameshakuwa tayari.
They're here years and years you haven't been born. The angels were already there.
You see? Now, maandiko yanasema nini? 11, what 11 said?
Tunasoma 7.
Yes.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Now I want 11, please.
11.
Revelation 12:11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Uh-huh. Let's go to 10. 10, please.
10, tunarudia.
Uh-huh.
Nikasikia sauti kuu
Uh-huh.
mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mstaki wa ndugu zetu.
Yes. Uh-huh. Ametupa wapi?
Chini.
Lakini hapa tena tunaona kuna kuwa ufalme wa nani?
But we're seeing the kingdom of God.
Now soma ndugu pole pole. Let's go very slowly.
Tunaenda 10 tena.
Yes, 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Then I heard a loud voice shouting across the heaven.
ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
Uh-huh. Uh-huh. Ufalme wa Mungu wetu
na mamlaka ya Kristo wake.
na mamlaka ya Kristo wake.
Kwa maana
Ngoja ndugu. Tunaona ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo wake.
We're seeing the kingdom of God and authority of his Christ.
Baada ya ibilisi kufukuzwa, maandiko yanatuambia hivi, it has come at last salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Christ.
After the devil was chased away, hurled away, the scripture tells us that
Why? Kwa nini?
tunaendelea.
Yes.
Kwa maana ametupwa chini mstaki wa ndugu zetu, Yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Maana ametupwa chini mstaki wa ndugu zetu, Awashitakie mbele za nani? Mbele za Mungu mchana na usiku. Hiyo ndio maana inabidi tulete makesha. Wiki kesho ni makesha.
That's why we have to have Makesh.
Ha? Yes, wiki kesho tutakuwa hapa.
Amen.
Tutakuwa hapa usiku.
We'll be here at night.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ibilisi kazi yake ni kuchongea watoto wa Mwenyezi Mungu usiku na nini tena
Because the devil's
Na mchana.
job is to accuse the children of God day and night.
na mchana. Ibilisi ameshuka hapa.
The devil has come here.
Alikuwa mbinguni, akashuka wapi?
He was in heaven
Akashuka hapa.
and he's now here.
Ufalme wa Mungu nao ukashuka wapi nao?
The kingdom of God also came here as well.
Hapa hapa hivi. Haleluya Bwana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hapa kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa nani?
So there's the kingdom of God here and the kingdom of the devil.
Wa Ibilisi. Ndio maana Mungu alipopeleka watu wake Kanaani, anawaambia ya kwamba kule ambapo mnakwenda msiwe na miungu mingine ila nini?
That's why when God sent his people to Canaan, he was telling them that, where are you going?
Ila mimi.
Mimi.
Don't have other God beside me.
Inamaanisha msiwe na mfalme mwingine.
That means don't have another king.
Mimi ndo mfalme wenu.
I'm your king.
Go back again to Exodus. Let's go back again to Exodus.
Rudi tena kutoka.
Tunasoma.
I wanted to just you to understand what we are dealing with in the world.
Nilitaka tu uelewe kitu tunachopambana nacho ulimwenguni.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Keep going.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Yes. Yes. Mtu atajuaje kilicho chini ya maji?
How can somebody know what's underwater
Ndugu, soma tena. Read again.
Tunarudi 4.
English, please read.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Juu mbinguni. Yes. Yes.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Wala kufanya nini? Kuvitumikia.
or for work for it?
English.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Mungu mwenye wivu. That means you only belong to him.
Inamaanisha kwamba wewe ni wake pekee.
Now, watu wanaabudu ibilisi pasipo kujua.
People worship the devil without knowing.
Maana ibilisi anajua kwamba akija kwamba mimi ibilisi mniabudu, mtakubali?
Because when the devil comes himself say, worship me, will you accept it?
No.
Hapana.
Kwa hiyo atajificha.
So he will hide.
He's going to hide himself
Atajificha
so people can worship him without them knowing.
ili watu wamwabudu bila wao kujua.
Because he knows, the devil knows that God is jealous God.
Kwa sababu anajua kwamba Ibilisi anajua kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu.
He only wants you to belong to him. That's it.
Anataka nyinyi muwe wake tu pekee.
Now, God is like a husbandman.
Mungu ni kama mme.
He wants you to do what he told you to do.
Anataka wewe ufanye lile alilokuambia wewe ufanye.
Hapa ndo maana maandiko akatuambia hivi, mwanamke
Here that's what the scripture tells us. The woman, the wife,
heshimu nani? Heshimu mume.
respect the husband.
Jamani, tunasikilizana?
Yes.
Kanisa heshimu nani?
The church should respect God.
Heshimu Mungu.
It should respect Christ.
Heshimu Kristo. Now, the devil hawezi akakuja hivi aje.
Na Ibilisi cannot just come like this.
He's gonna come in the system.
Atakuja kwa
In the system. Mfumo, mifumo.
mifumo.
You see? Atajihide yeye peke.
He will hide himself inside prayer rooms, inside churches.
Ndani ya vyumba vya maombi. Ndani ya makanisa. Maana wale ambao walio katika ulimwengu tayari ni wa kwake tayari.
Because the ones who are in the world, they're his already.
Lakini anajua kwamba ambao wanaweza kubomoa ufalme wake, they are those who are in the church.
Yes. But he knows the one who can destroy his kingdom. Ni wale walio makanisani.
Amen.
The prayer warriors.
Waombaji.
Those are the ones who can destroy him.
Wale ndio wanaweza wakamharibu.
Maana mamlaka na ufalme wa nani?
Because authority and the kingdom
Wa Kristo.
of Christ, yes, is in this world here.
Jamani, tunasikilizana? Uko katika ulimwengu hapa. Haleluya Bwana.
Amen.
Mnapoomba, ombeni Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Whenever you pray, pray our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come.
Haleluya Bwana. Mapenzi yako yatimizwe.
Your will be done.
Alisema ufalme nini? Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi huko
He said, the kingdom, your kingdom come, your will be done here on earth As it is in
Mbinguni.
Kama mbinguni.
heaven. Hallelujah.
Haleluya Yesu.
Amen.
Jamani, tunasikilizana.
Are we listening?
Kwa hiyo tunaambiliwa tusiwe na Mungu mwingine
So we are told not to have another God, but him himself.
ila yeye tu. Yohana 17 inasema nini?
What does John 17 say?
17:3. Yohana 17:3 inasema nini? John 17:3.
Yohana 17:3.
Yes. Read the English.
And this is the way to have eternal life,
And this is the way to have eternal life.
Hallelujah.
to know you, the only true God.
Yes. To know you, the only.
Amen.
The only.
Come on.
Hallelujah Bwana. Uzima wa milele ni kujua nani?
The eternal life is knowing the true God.
Mungu wa aina gani? Wa kweli.
The true God.
Hiyo inamaanisha kwamba kuna Mungu mwingine wa uongo.
That means that there's another God, there's another false God.
Uzima wa milele ni kujua nani Mungu wa ukweli.
Eternal life is knowing the true God.
Na kujua Mungu wa kweli ni kusema nini?
And what is knowing the true God?
Maana hata na mapepo nayo inajua Mungu wa kweli.
Because even demons knows the true God.
Lakini kwa watoto wa Mwenyezi Mungu kuna namna ya sisi kumjua.
But to the children of God, there's a way for us to know him.
Haleluya Bwana.
Amen.
Sikuombi kitu kingine.
I'm not asking for you. I'm not asking anything else but for your ears.
Ninakuomba masikio tu. That's it. Because I want you to understand.
Because nataka uelewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi tujue Mungu ambaye tunayetumikia ndani ya kanisa takatifu.
We have to know the God that we're working for inside the Holy Church.
Inabidi tujue Mungu tunayepigania.
We have to know the God that we're fighting for.
Inabidi tujue Mungu ambaye tunatukanwa kwa ajili ya kutetea huyu Mungu, ambaye ni Mungu wa ukweli.
We have to know the God that we are being persecuted for him, insulted. Who is the true God?
Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, mtakatifu wa watakatifu.
He's called Jesus Christ of Nazareth. Holy ones of the Holy.
Amen.
Yeye ndo ambaye tuliambiliwa tusiwe na miungu mingine isipokuwa yeye tu.
He's the one that we were told about. To not have other gods other than him.
That's right.
The devil is going to bring a system so you can worship him without you knowing.
Ibilisi ataleta mifumo ili umwabudu pasipo wewe kujua.
You see, he is going to bring a system
Ataleta mifumo
so people can work for him without them knowing.
ili watu wamtumikie bila wao kujua.
Alikuja katika shamba la Edeni,
He came in the Garden of Eden.
hakusema kwamba mimi ni ibilisi.
He didn't say, I'm the devil.
You see, alifanya nini?
He said, he disguised himself.
Alijigeuza. Akakuja akaingilia nyoka. He changed himself as a serpent.
In a serpent. He alijibadilisha kama vile nyoka.
When he went in a garden to talk to human beings,
Alipoenda,
he didn't go as an angel.
hakuenda kama malaika, hapana.
No. Alikuja munini? Munyoka.
He went in a form of a snake, form of a snake.
You see? Lakini ndani ya nyoka kulikuwa hakuna ukweli wa Yesu Kristo.
But inside the snake was not, the truth of God was not in there. The truth of Jesus was not in there.
Bwana Yesu asifiwe. And it's going to come in the system, in the church.
Na atakuja kwa mifumo ndani ya makanisa pia, in a room, in a prayer room, in servants, in sisters, in mothers in the churches.
Katika chumba cha maombi, katika watumishi, katika wadada, katika wamama wa mkanisa. Wewe utafikiri kwamba ni wa kwetu, kumbe wanatumikiwa na Mungu ambaye wanajua wanamtumikia.
You think they're one of ours, but they have another God they're working for.
They know it.
They know that they're working for.
Watavaa kitambaa.
They'll even wear a scarf.
Hallelujah Bwana. Lakini Wakristo tunaambiliwa the eternal life is to know the true God.
But Christians, we are being told, uzima wa milele ni kumjua Mungu wa ukweli.
If you don't know the true God, you have no eternal life.
Kama humjui Mungu wa ukweli, hauna uzima wa milele.
You see, you can shout here.
Unaweza ukalalamika hapa, unaweza kaimba, unaweza kaleta zaka, sadaka.
You can sing. You can bring your offering. You can go to church every day.
Unaweza kaenda kanisani kila siku, ila haujui Mungu wa kweli.
But you don't know the true God. This is how many people, they don't know the true God.
Ndivyo jinsi watu wengi hawamjui Mungu wa kweli.
Watasema tunamsoma katika maandiko. Yes.
Oh, we read him in the scriptures, ndio.
Hata na Ibilisi naye aliletaga nini wakati anajaribu Yesu?
What did the devil also bring when he was tempting?
He also brought the Bible.
Alileta Biblia pia.
Manabii wa uongo wanatumikisha nini?
Maandiko. The fake prophets bring the Bible as well.
Fake church, they are using what?
Makanisa fake wanatumikisha Biblia pia.
But you, a child of God, you've been told to know him.
Ila wewe mwana wa Mungu, wewe umeambiwa umjue yeye, Mungu wa ukweli.
The true God is the identity, his nature.
Amen. His nature, asili yake,
Uzima wa milele ni watu wakujue wewe Mungu wa ukweli.
eternal life. For people to know you, God, the true God.
Yohana wa kwanza.
First John.
Twende kwenye Yohana wa kwanza. First John 4.
1 John 4.
Yohana wa kwanza
Let's start with 17.
4:17.
Yes.
Yohana wa kwanza 4:17. Katika ili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humo.
What English said there?
And as we live in God,
As we live in who? The people of God must live in who?
Watu wa Mungu inabidi waishi ndani ya Mungu.
In God. Yes, keep reading.
our love grows more perfect. So we will live not be, so we will not be afraid on the day of judgment, but we can face him with confidence because we live like Jesus.
We live like who?
Jesus.
So people of God, they need to live as who?
Watu wa Mungu
As Jesus.
inabidi waishi kama Yesu.
When we live as Jesus lived, then that shows you know him.
Tunapoishi kama vile Yesu alivyoishi, inaonyesha kwamba unamjua.
Not like the devil though.
Hapana kama Ibilisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's go to the same John there, 5:17 as well.
5:17 Yohana.
Yohana wa kwanza
Yes. 1 John 5:17.
tunasoma 17, 5:17.
Yes.
Kila lisilo la haki
Kila lisilo la haki ni nini?
ni dhambi, ni dhambi,
Hilo inamaanisha ni la ibilisi.
That means that it's of the devil.
Kila lisilo la haki ni dhambi.
ni dhambi.
English wanasema hivi. All wicked actions are sin. Kila lisilo la haki
Everything that is not right
ni nini? Ni dhambi.
is a sin.
Maana dhambi ni kuvunja neno la Mwenyezi Mungu.
Because sin is breaking the word of God.
Every action
Kila tendo
that is not in the Bible, that's a sin.
ambalo aliko ndani ya Biblia ni dhambi, ni kazi ya Ibilisi.
It's the work of the devil. Everything you do, everything you act that is not in the Bible, it is a sin.
Kila kitu unachofanya, kila jinsi unavyoenenda ambacho hakiko ndani ya Biblia ni dhambi,
Then you will be working for other God.
na utakuwa unatumikia Mungu mwingine,
Because he is yeye ni mtenda dhambi wa zamani.
because he's the old sinner.
Na kama gisi tunavyojua, kila atendaye dhambi ni wa nani?
And like how we know, everyone that sins is of the devil.
Ha? Hii inamaanisha unatumikia nani?
That means that you're working for the devil.
Unatumikia ibilisi. Every action
Kila tendo,
hapo unatumikia ibilisi.
you're working for the devil.
Soma tena ndugu.
Tunasoma
Yes.
kila lisilo la haki ni dhambi,
Kila lisilo la haki. Haleluya Bwana. Kila lisilo la haki
Every wrongdoing
ni nini?
ni dhambi.
Ni dhambi.
is a sin.
Kila lisilo la haki. Every wrong action. Everything that we do that is against the word of God,
Vitu vyote tunavyofanya vilivyo kinyume na neno la Mungu ni dhambi.
that's a sin. The way we talk to others,
Jinsi tunavyoongea na wengine,
the way you behave towards your parents,
jinsi unavyoenenda kwa wazazi, ama unavyochukulia wazazi wako, jinsi unavyotumika, jinsi ulivyo makanisani,
the way you are at work, the way you are in the church, your actions in the church.
mwenendo wenu makanisani, how you talk to others.
Jinsi unavyoongea na wengine, kama kweli inaambatana na maandiko ya Mwenyezi Mungu, hilo ni la haki.
If truly goes along with the Bible, that is right, that is righteous.
Lakini kama likiwa pembeni na neno la Mwenyezi Mungu, hilo ni la nani?
But if I'm against the word of God, that is of the devil.
Ni la Ibilisi.
Na unaweza ukatabiri, that's fine.
You can prophesy. Ni sawa.
Unaweza ukaongea kwa lugha, that's fine.
You can speak in tongues. Ni sawa.
Lakini hakikisha kwamba every of your actions is according to what?
But make sure that kila tendo lote utakalolitenda likuwe sawa sawa na Biblia.
To the Bible. You see?
Amen.
That's how the children of God supposed to behave.
Ndivyo jinsi wana wa Mungu wanapaswa kuenenda.
The people of God, those who are working for God,
Watu wa Mungu, wale wanaomtumikia Mungu,
because tuko kama vile wageni katika ulimwengu.
because we're like foreigners in this world.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajua sote kwamba tuko kama vile wanani? Wageni.
We all know we're like foreigners here.
The children of God, we are foreign here in the world.
Wana wa Mungu tu wageni hapa duniani.
That's what Jesus said.
Ndivyo jinsi Yesu alivyosema.
Ulimwengu hauko wa kwetu.
The world is not ours.
Tuko kama vile tuko Kanani.
We're like we're in Canaan. It's like we're in Canaan.
Sisi watu ambao tuliambiliwa tusiwe na nani? Na miungu mingine.
As people who were told to not have other gods.
Endelea ndugu, hapo hapo tu kwenye Yohana hapo hapo.
Amen.
Yes.
Tunaendelea.
Yes.
Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya sauti.
Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi.
Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Aliyezaliwa na nani? Oh, mbona mimi nilizaliwa na wazazi wangu?
But I was born with my parents. I was born by my parents.
Hallelujah.
Tunajua.
Ngoja ndugu.
Hold on.
Ngoja nitafune ndugu.
Let me crunch on this.
Sisi ni watu ambao tunaotafuna.
Chew. We are people who crunch on things, yes.
Tusiendeende tu hivi.
Come on.
English, what the English said there. 1 John 4, 5, 17.
All wicked actions are sin, but not every sin leads to death.
Yes. Yes.
We know that God's children do not make a practice of sinning.
Keep going. God is who?
Children.
Children.
Wana wa Mungu.
Are you a God's children? That's the question here.
Wewe ni mwana wa Mungu? Ndio swali.
Maana watoto wa Mwenyezi Mungu wanamtumikia nani?
Because the children of God work. Who do they work for?
Wanamtumikia Mungu.
They work for God.
Soma tena ndugu, watoto wa Mungu waelewe.
Tunasoma 18.
Amen.
Yes.
Tunajua ya kuwa
Tunajua ya kuwa kila aliyezaliwa na nani?
kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kumbe Mungu ameshakuwa na nani? Na ni mzazi naye.
That means God is also a parent.
hatendi dhambi.
You see?
Unaona?
Those who are born of God, they don't sin.
Wale waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi.
Wangapi ambao wanaamini haya maneno?
How many believe that here?
That's right.
Eh?
Yes.
Wangapi wanaamini haya maneno?
Yes.
How many people believe this?
That's strong.
Yes.
Everyone who is born of God
Yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
doesn't sin. Hallelujah Bwana.
Amen.
Hallelujah Yesu. Ona jinsi Ibilisi anavyodanganya watu.
Look how the devil is deceiving people.
You see? All those churchgoers.
Wale wote waenda makanisani.
Huh? Makanisa fake, eh?
Fake churches.
Manueli, ma Christmas, manini.
Christmas.
Angalia tu kanisa zao gisi zinakufa kiroho.
Look how the churches are dead spiritually.
Lakini nani ambaye anawadanganya?
But who is deceiving
Ibilisi
Ibilisi.
them? The devil is deceiving them.
anawadanganya. Hallelujah Bwana.
Amen.
Ninaamini haya.
I believe what's written.
I believe it.
That's right, sir.
Amini.
Everyone who is born of God doesn't sin.
Kila mtu ambaye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Amen.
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 Hallelujah, yes sir.
Amen.
Amen.
Everyone
Mm-hmm.
Amen.
who is born, unless you are not born yet
Yeyote anayezaliwa au kama hujazaliwa bado, kama hujazaliwa na Mungu.
by God himself. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is why when a child of God sins, immediately
Hii ndio sababu mwana wa Mungu anapoimba,
That's right.
he will go to his knees
Yes, sir.
anapotenda dhambi,
crying,
Amen.
moja kwa moja ataenda
Father, forgive me.
Amen.
kwenye magoti akiomba, Bwana
Hallelujah, Yesu.
Amen.
nisamehe, Bwana nirehemu.
Hallelujah, Yesu.
Amen.
Kila aliyezaliwa na Mwenyezi Mungu
Mm.
Everyone born of God does not
hatendi dhambi.
Yes, sir.
sin.
Mm.
This is why when you are a child of God,
Ndio maana wakati upo mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, unaenda kanisa fake, utakuwa na tatizo.
you go in a fake church, you're going to have a problem. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Yesu.
Amen.
Eti kwaya master amebebesha mimba.
Choir master gave somebody pregnancy, and pastor knows that.
Na pastor anajua hivi. Lakini pastor anakaa nini?
But pastor
Give him.
Kimya.
is sitting quiet.
Uko pastor wa Mwenyezi Mungu.
Are you the God's pastor?
Eh? Hallelujah Bwana. Muniache nitangaze neno la Mwenyezi Mungu.
Let me announce the word of God.
That's sir.
Kisha mtanitukana
Mm.
Then you can insult me later.
baadaye. Because now I'm your punching bag.
Kwa sababu mimi ni
Ibilisi akiwakasirisha, Mnapiga nani Pastor here?
When the devil makes you angry, when the devil makes you angry,
But I'm going to tell you the truth. Tulikutana na Mungu wa kweli.
we encounter the true God.
Hallelujah Bwana. Ndio maana hao wenyewe wanaweza wanaotutukana eti tuna mapepo.
That's why those people who insult us that we have demons.
Oh, hujui kabla sijakutana na wewe vifungo vingapi nimefanya kutafuta uso wa Mungu.
You don't know before I met you, you know how many fasting I did.
Ask mother, ask there.
Uliza mama pale.
Sometimes I used to do 3 days, no food, nothing.
Kuna siku zingine siku 3 bila chakula, bila hata kitu.
Next week again, 3 days, fasting.
Wiki nyingine hivyo hivyo, hakuna maji, hakuna kitu.
No water, nothing. Days, days in a room reading the Bible.
Masiku na masiku kusoma Biblia.
Ndio pale Bwana akafanya nini?
That's when the God filled us.
Akatujaza. Haleluya Bwana. Hata kama sisi sote tunaweza kujiita watoto wa Mungu.
Ni kweli
Hiyo ni wakati ambapo nilipoelewa maneno ya Mwenyezi Mungu.
That's the time when I understood the words of God.
Si Mungu alituchagua katika mataifa, kwa upendo wake akatupatia zawadi ambaye ni Roho Mtakatifu.
God chose us in nations. By his love, he gave us a gift. That is the Holy Spirit.
Kiongozi wa nani? Wa
Oh,
ambaye ni
watoto wa Mwenyezi Mungu.
hallelujah.
kiongozi wetu.
Haleluya Bwana.
Amen.
This is what the Bible said.
Ndivyo jinsi Biblia ilivyosema.
Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu.
Tunajua ya kuwa kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila Mkristo aliyepokea Roho Mtakatifu, aliyezaliwa na Mwenyezi Mungu, aliye na Mungu ndani mwake, haleluya, hafanyi nini?
That's right. Hatendi dhambi. Hatendi dhambi.
Hafanyi dhambi.
Hatendi dhambi.
Haleluya Bwana.
Yes.
Maana Baba aliwaambia kwamba iweni watakatifu kama jinsi mimi nilivyo nini?
Because God said, be holy as I
Kama Baba alivyo
Nilivyo mtakatifu.
am holy.
mtakatifu. Yes, sir.
This is why when you go against the word of God, no peace in you.
Ndio sababu unapoenda kinyume na neno la Mungu, hakuna amani ndani mwako.
You're gonna go on your knees, ask for forgiveness, ask the Lord to forgive you,
Utaenda kwenye magoti kuomba msamaha, kusema Bwana kusamehe,
Yes.
because in you there is a power doesn't want any sin.
kwa sababu ndani mwako kuna nguvu ambazo hazitaki dhambi.
Ni mwivu. Jamani, tunasikilizana? Ni mwivu.
It's jealousy.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Endelea ndugu.
Tunaendelea.
Yeah.
Yes.
Bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu amgusi.
Aliyezaliwa na Mungu. Nani amgusi?
Mwovu.
Inamaanisha ibilisi.
That means the devil.
Read the English. 1 John 5, I think it's on 18 now.
We know that God's children do not make a practice of sin,
God's children, they not do sins. Yes, keep going.
for God's Son holds them securely.
God, who?
God's Son holds them securely.
Who hold them? Hold them what?
Securely.
Securely. Wakisema God is his son, that means the Holy Spirit anawalinda.
Wanaposema mwana wa Mungu inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu is guarding them, protecting them.
You see? Ndugu, soma tena.
Tunasoma
Guarding.
Please read again.
19. Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu.
Tunajua ya kwamba sisi tu wa Mungu. Wende juu juu ndugu.
18.
18. Yes.
Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu amgusi.
Yes. Kila aliyezaliwa. Yes. Hatendi dhambi. Kwa nini? Ujilinda. Mwovu afanye nini?
Amgusi.
Inamaanisha kwamba ibilisi aweza akakutumikisha.
That means that the devil cannot use you
Maana Roho Mtakatifu anafanya nini?
because the Holy Spirit is guarding you.
Anakulinda. Yes, tunaweza tukatereza. Yes.
Yes, we can sleep.
You see? Yes, tunaweza tukatereza.
We can sleep.
Lakini haukai pale kwenye ulikuwa.
But you don't remain where you still are.
Ukitereza unafanya nini?
Naenda kwenye magoti.
Whenever you sleep.
Unasikia ishara? Ndio maana nilikuwa naimba anga nina kwela abecha ngumanye anga nina lala.
That's why I was singing, whenever I fall, God raise me up. Whenever I sleep.
You see? Maana kuna nini? The Holy Spirit.
Because there's a Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakatifu.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Don't have other gods than me.
Maana mimi Mungu ni nini? Ni wivu, ni mwivu.
Because me, I'm a jealous God.
Paulo akakuja kutuambia kwamba Roho Mtakatifu aliyeweka ndani mwetu is a jealous spirit.
Paul came and told us that the Holy Spirit that's inside us ni roho mwenye wivu.
That's right.
Hallelujah Bwana.
Yes, sir.
Aliweka nini ndani mwetu? Roho Mtakatifu.
He put the Holy Spirit inside us.
The Holy Spirit in you.
Roho Mtakatifu ndani mwako.
That's why you belong to him.
Kwa sababu wewe ni wa kwake.
So you can serve him.
Ili umtumikie, ili umpendeze.
You can please him. Ndio maana anatupatia nini msaidizi? The Holy Spirit.
That's why he gave us the advocator, Roho Mtakatifu.
The Son is holding you.
Mwana.
That's what the Bible said.
Yes, it is.
When you are a child of God, there is a power holding you.
Unapokuwa mwana wa Mungu, kama ni mwana wa Mungu, kuna nguvu zinakushika.
Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu.
Yes. What? Anasema nini?
Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu.
This is a man who has the assurance that I know I am of God.
Huu ni mtu ambaye ana uhakika kusema kwamba ninajua mimi ni wa Mungu.
Maana mchawi anajijua kwamba mimi ni mchawi.
Because a witch knows that they are a witch.
Yes. You see? Msharati naye anajua kwamba mimi ni nani?
A fornicator
Mimi ni msharati.
Yes, sir.
knows that they are a fornicator.
Na mtoto wa Mungu anajua I'm a child of God.
And a child of God knows that ni mwana wa Mungu.
Endelea ndugu.
Tunaendelea.
Yes. Endelea ndugu.
Na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu.
Na dunia yote. Oh, ngoja ngoja ndugu.
20.
Dunia yote.
Na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu
The whole world.
Hiyo inamaanisha kwamba dunia yote iko chini ya nani?
ya shetani.
Please English read. Wewe hauko chini ya shetani, you are not under the devil.
You're not under the devil.
English read. First John
We know that
5, is that 19?
19.
5:19.
we are children of God, and that the world around us is under the control of the evil, evil one.
Yes. The world around us is under the control.
Ulimwengu iko chini ya mamlaka.
Makanisa mengi yako chini ya nani?
Many churches are under the devil's control.
Ya Ibilisi. Wanadamu wengi wako chini ya nani? Ya Ibilisi.
Many humans are under the devil.
You see?
No.
Tusiwe na miungu mingine ila mimi.
Let's not have other gods but me.
Lakini Ibilisi alitupwa hapa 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 ambapo tulipo.
But the devil was hurled here, was thrown here.
Kristo naye akakuja nini? Akakuja naye kutafuta watoto wa Abrahamu.
Christ also came to look for the children of Abraham.
Na akatupatia ahadi ambayo ni Roho Mtakatifu.
And he gave us the promise that is the Holy Spirit.
Now, we've been told the world around us
Na tumeambiliwa kwamba ulimwengu unaotuzunguka, ulimwengu
is under the power of the devil.
iko chini ya mamlaka ya Ibilisi.
The system of food under the devil.
Chakula, mfumo wa chakula chini ya Ibilisi.
The hospitals, my hospital, under the devil.
Mahospitali, hospitals chini ya mamlaka ya Ibilisi.
This is why sometimes you need to not just eat anything.
Na ndio maana siku zingine usikule tu kila kitu,
Eh? Because the system is under what?
kwa sababu mizigo yako chini, mifumo iko chini ya Ibilisi.
Under the devil. What do you think our kids are behaving here? Uliwakulisha nini?
Why do you think watoto wetu wako jinsi walivyo?
Makendi.
What do you feed them?
Uliwapatia makendi asubuhi?
You gave them candies in the morning?
Eh? Ama hii madrinki zenu zenye mko mnapatia watoto.
All this type of drinks that you're giving your house kids.
Kwa nini watu wanashindwa na maombi?
Why are people failing with prayers?
What did you eat?
Umekula nini?
Vyakula.
What did you drink?
Umekunywa nini?
Why you can't pray?
Kwa nini hauwezi kuomba?
Kwa maana watu wako under the power
Because the people are wako chini ya mamlaka, chini ya nguvu za Ibilisi.
of who? The devil.
Yes, sir.
They know that on weekend we go to church.
Wanajua kwamba oh, siku za weekend tunaendaga makanisani.
But your manager is going to come. Utatumika weekend.
Ila manager atakuja anasema kwamba oh, you will work this weekend. Mandatory.
Hata Bwana alisema ikumbuke siku ya Sabato.
Even the Lord said, remember the Sabbath, the day of Sabbath.
No, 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 you got to work.
Hapana, no, you have to work.
The system of the devil.
Inabidi utumike. Oh, mifumo ya Ibilisi.
That's right, sir. Hiyo ni kweli.
This is why if you don't fast, you cannot have the power of God.
Ndio maana kama ufungi hauwezi kuona nguvu za Mungu.
If you don't have a discipline,
Kama una nidhamu hauwezi.
you can't. You see? The system on your phone.
Mifumo ndani ya masimu.
No time for people don't have time to read the Bible anymore.
Watu hawana muda wa kusoma Biblia.
It's not what? TikTok. Eh?
TikTok.
Na wachawi wote wamejaa kwenye ma TikTok wanahubiri nao.
And witches are full on TikTok also preaching.
Eh?
They preaching as well.
Wanawake ambao hawana waume ndio wenyewe wanakuwa wanahubiri kwenye mitandao.
Women who are not, don't even have husbands.
Waangalie tu.
They're the one online, like
Yes.
Not just look at them.
just waangalie tu.
My friend, bring the camera on me here.
Yes, sir. Yes, it's good. It's good. Go ahead, Pastor.
Bring the camera.
Go ahead, Pastor.
Hao wachawi ambao mnaowaita wamama wahubiri kwenye mitandao.
All these witches that you call preachers online, where are their husbands?
Wanaume wao wako wapi? Ha? Wanaume wao wako wapi?
Where are their husbands?
Unafikiri kuna mwanaume ambaye ana akili timamu
Do you think there's a man who is wise, mature, and let their woman preach online?
ataacha mwanamke wake ahubiri kwenye mitandao? Ahubiri neno la Mwenyezi Mungu?
Preach the word of God?
Eh? Maandiko akasema kwamba tusiwe sisi sote wahubiri.
The scripture says that let's not all be preachers.
Yes. Yes.
Wanaume wako wapi?
Where are the men's?
Maana ni yeye ambaye ni mwanaume mnyumba, mwanamke yeye ndo ni nani?
Because he's the one who's the
Ni mwanaume, spirit of Jezebel.
That's right. Yeah.
woman is the one who's the man in the house.
Na mwanaume wake ni nani? Ni Ahabu.
Roho Jezebel. And the
Yes, sir.
Jamani, tunasema sana.
man is Ahab.
Unajua Ahabu ni nani?
You know who Ahab is?
He was a powerless king
Yeah.
Alikuwa mfalme asiyekuwa na nguvu.
in Israel.
Katika mfalme dhaifu katika Israeli.
Yeye ndo anakuja.
Hallelujah.
Ili shamba hili.
Come and go this garden.
Wewe uko mfalme.
This king, Why are you like a woman?
Kwa nini uko sawa vile mwanamke? Akakamata na saini ya mfalme, akasema Nabothi akufa.
He also took.
Yes.
He also took.
Simama, ili shamba utalipata.
He wrote.
Eh?
Jezebel was the one that wrote for Naboth to die.
No mahubiri hiyo, no mahubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, praise the Lord.
Mimi ni Pastor Mwalibola.
I'm Pastor Malibola.
Na masauti kama wanaume.
And the voices like men. Hallelujah.
Wanaume wenu mbona hawakujaki kwenye malife zenu?
Why don't you, y'all's men come on your lives?
That's right, sir.
Wako wapi watoto wenu mbona waokoke?
That's right.
Where are your children?
That's right.
Why aren't your children saved?
That's right.
Haleluya Bwana.
That's right, sir.
Jehanamu ndio mtaenda na hizo roho zenu.
Yeah.
Hell is where you're going to with your spirit because you're working for
Maana mnatumikia nani? Mungu mwingine.
Go ahead, Pastor.
another God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's true.
Amen.
Go ahead.
Haleluya Bwana.
That's true.
Ili ni kanisa takatifu.
Yeah.
This is a holy church.
Wadada watakatifu, wamama watakatifu wananyamaza.
Holy sisters, holy mothers, sitting quiet.
Wow.
Wananyamaza.
Sitting quiet.
Wanaheshimu wanaume wao.
They respect their husbands.
Inabidi mwanaume wako na yeye akuje ku live.
Your men have to come on your life and say, truly my woman
Haleluya Bwana. Aseme kwamba kweli mwanamke wangu ni mwanamke ambaye ana heshima kwa Mwenyezi Mungu.
That's right, sir. Go ahead, Pastor.
who has respect
Alete ushuhuda.
Go ahead, Pastor.
with God, with God.
Haleluya Bwana.
She respects God.
Yes.
Lakini kwa sababu ni roho ya Yezebeli, roho ya kutawala wanaume.
But because it's a spirit of Jezebel, the spirit of having authority over men,
Mm.
Wanakuja hata mkanisa kutawala mchungaji.
they even come in churches
Mm.
Haleluya Bwana.
having authority over men.
Unaweza kutawala tu a wicked pastor.
Yeah.
You can only
Hapana pastor ambaye ana Roho Mtakatifu.
That's right.
have authority over a weak
Haleluya Bwana.
Yes.
pastor, but not the one who has the Holy Spirit.
See, is a system.
Ni mfumo.
Na watumishi wachungaji nao.
And these pastors, Ahab,
Wow. Mavurugu mkanisa. Kimya.
chaos is in the church is quiet.
Wamama ndio wanaongoza kanisa.
Mothers are the one leading the church.
Kuna mmoja akaniambia, wamama ndio wanalipa sadaka au ndio maana tunawaacha wahubiri.
There's a one that told me, oh, the mothers are the one that offer here in church. That's why we let them preach.
They are the ones who are giving money.
Wao ndio wanaotoa pesa.
This is how we are letting them to do whatever
Ndio maana
Ni huruma sana.
they want to do.
tunawaacha wafanye chochote wanachotaka.
The world is under the system of
Ni huruma sana.
Ulimwengu uko chini ya mfumo wa ibilisi.
the devil. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Don't have other God
Yes.
Na Roho Mtakatifu niliyoweka ndani mwako hata kuachilia.
other than me. And the Holy Spirit that I put it inside you will not let you
Mm.
Haleluya Bwana. Ufanye kitu ambacho kiko pembeni na neno la Mwenyezi Mungu.
do what is against the word of God.
Yes, the other God is going to tell you. Mungu mwingine wa ulimwengu.
Do you, even another God, the God of this world,
Nakwambia, go there, nimekuita.
go there, I called you.
Nimekuita. Asema Bwana, utakuwa mhubiri.
I called you. Says that, oh, that says the Lord of the hosts.
Wapi? Wapi na wapi?
Evangelist.
The other God talks, the devil talks.
Mungu mwingine anaongea.
So Zumaridi wako kule.
There's Zumaridi over there.
Akiboko wachawi wako kule.
Kiboko Wachawi is over there.
Paulo wa gari ya Rusi wako kule.
Gari Arushi is over there as well.
Those are the servants of who? Of the devil.
Those are the servants of the watumishi wa ibilisi.
Lakini wewe unatumikia Mwenyezi Mungu.
But you work for God.
Na Roho Mtakatifu aliye ndani mwako anakufunga.
And the Holy Spirit that's inside you is holding you.
You can do what you want.
But he bounds you. You cannot do anything that you want. Huwezi kufanya chochote unachotaka.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Maneno akasema kwamba tusiwe sisi sote wahubiri.
The scripture says, let's not all be preachers.
That's right.
Now, nione tu ishara na da Esther nao wamefungua channel hapo ku YouTube.
And see that Esther and that Shara just open their channel on YouTube.
Huh? Yes. Nitasema hao wameenda na maji hao.
I'll say, yeah, they've gone by water, with water.
Hao wanasubiri hukumu hao.
Yeah, they're waiting for judgment.
Utakutana na Mungu.
You encounter God.
Yes, you're going to meet your Lord one day. You are going to die one day.
Utakutana na Bwana wako siku moja, utakufa siku moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama ulikuwa na roho yake, but you don't obey the spirit in you, and he's going to ask you that.
And if you had his spirit, ila kama haumtii huyo roho ndani mwako, atakuuliza hivyo.
Hallelujah. Bwana.
Amen.
Wanani ambao wanajua historia ya Tamari hapa?
I mean, he knows the story of Tamar.
Ha? Tamari angelipigwa mawe ile siku.
Tamar. If Tamar would have been stoned that day, but he had the things of Judah, Judas.
You see? But alikuwa na vitu vya Yuda. And he said, the man who give me pregnant, this stuff belong to him.
Nasema, yule aliyenipa mimba,
Na nimelinda vitu vya Yuda.
hivi vitu nilivyo navyo, it's his. And I protect the things of Judas.
Nobody can stone me.
Hakuna mtu anaweza akanipiga mawe.
Nobody can burn me.
Hakuna mtu anaweza akaniunguza.
Because the pregnancy I have belong to who?
Kwa sababu mimba nilio nayo ni ya huyu mwanaume.
To this man. Hallelujah. Why? The faith I keep.
Imani nayoilinda.
Siku ya mwisho, nobody is gonna touch you.
The last day, hakuna mtu atakayenigusa.
Hakuna hukumu kwa wale walio ndani ya nani?
There's no judgment unto the ones who are in Christ.
Ndani ya Kristo. Hallelujah, yes. So, hii ndio kanisa takatifu hiyo.
This is the holy, that's the holy church.
Ndio watoto wa Mwenyezi Mungu.
That's the children of God.
Ndugu wangu, maandiko yanasema nini kule ndugu? Soma twende.
Tunasoma tena.
Yes.
Tunarudi 19.
Yes, 19.
Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu.
We know that sisi ni wajakazi wa Mwenyezi Mungu.
Na dunia
Amen.
Ngoja ndugu.
yote
Wadada wa Mungu wanajijua kwamba sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu aliye hai.
Children of the sisters in Christ, they know that we are the children of God Who is alive, the living God.
They know themselves.
Wanajijua.
Roho Mtakatifu anawaongelesha ndani.
The Holy Spirit speaks to them.
Yes.
Anawakataza.
He stops them.
Pastor yeye sio lazima akwambie no.
Pastor Yaya doesn't have to tell you no.
You only see me here.
That's right.
Unaniona tu hapa.
Labda wengi wenu hatuitani hata kwenye ma weekend.
Yes.
Meaning some of you, we don't even call each other on the weekends.
Nani anakuongoza kunyumba? Ni yaya.
No, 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 no.
Who leads you at your house? Is that Yaya? No.
Nani ambaye anakuongoza? Kristo
Who
Roho wa
Masihi.
leads you?
Bwana.
It's Christ the Messiah.
You see? You got to have it, the Holy Spirit.
Inabidi uwe naye Roho Mtakatifu.
Then you can serve him.
Ndivyo unaweza kumtumikia.
You cannot please God without his will in you.
Hauwezi ukampendeza Mungu bila mapenzi yake ndani mwako.
Hallelujah. Yes.
That's right, sir.
So. Acha wachafu waendelee kuchafuka huko.
Let the unrighteous continue doing their unrighteous actions, deeds.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajua upako wa ibilisi.
We know the anointing of the devil.
Hallelujah. Upako wa ibilisi hauna raha.
The anointing of the devil doesn't have joy.
Hallelujah.
Doesn't have joy.
Wanaweza wakafeki kujazwa lakini ndani hamna nini?
They can fake.
Hamna raha.
They can fake
Yes.
They are just forcing themselves.
getting filled with the Holy Spirit, but
Yeah.
Amen, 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 amen.
there's no anointing.
Ni manabii wa nini? Manabii wa Baali.
Wa uongo. Yes, sir.
They can fake saying amen, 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 but they're fake prophets, bad prophets.
Hallelujah Bwana. Ni manabii wa Baali. They can call God in the morning and the night.
Wanaweza wakamwita Mungu siku, mchana, asubuhi, Mungu aji.
God doesn't come. Washa moto, washa moto.
Fire, raise up the fire.
Mpaka Elia anawaambia labda Mungu wenu amelala.
Till Elijah said, maybe your God is asleep.
Ha? Labda Mungu wenu amelala.
Maybe your God is asleep.
Na ndio maana wanakwenda na malugha za feki. Pa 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 pa.
That's why they go with their fake languages, fake tongues.
No language. Your God is sleeping.
Mungu wenu amelala.
Ile lugha yako ya jana ndio yenyewe utaongea tena.
That your tongue from yesterday, your tongue yesterday is the same today.
Na mwenyewe na Roho Mtakatifu atajua kwamba no is forcing. Look at him, look at him. Pe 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 pa po po. Look at him. Foolish.
Ujinga.
You see? Walio na Roho Mtakatifu tunacheka.
Once you have the Holy Spirit, we just laugh.
Sasa kama unaweza ukajiita sijue majina gani huko, mama wa mama wa mama wa mama, that's on you now.
So if you can call yourself names over there, the mothers of mothers, that's on you.
Lakini wajanja wa Kristo wanajua, they know that this is a faker.
But Christians know, oh, huyu ni mwongo.
Bwana Yesu asifiwe. We know that huyu ni mchawi huyu.
You know, this is a witch.
Unaweza ukadanganya ulimwengu huko.
You can lie to the world.
Lakini watu ambao wana macho wanakuja kufunuliwa.
But people who have eyes come and get revealed.
Hey! Mbona pasta ni mchawi?
What pastor is a witch?
Anatumikia Mungu wa wapi? Mungu mwingine.
Whose God are they working for? Another God.
You see? Watoto wa Mwenyezi Mungu wanajua kanisa.
The children of God knows the church.
Hata mfanye Christmas ye.
Even if you do Christmas, Noel.
Tangia uende kumikutano, have you seen God?
Since you went to all the conferences, una Mungu?
Ndugu, soma maandiko ndugu.
Na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu.
Na dunia yote. The world is under the control of the devil.
Yes, sir.
The system of the world
Tunasoma.
Mfumo ya ulimwengu
is under the control of the devil.
hapo chini ya mamlaka ya Ibilisi, utawala wa Ibilisi,
Hospitals, government, all is under the devil.
maraisi yote chini ya mifumo ya Ibilisi.
This is why they can kill anyhow they want.
Na ndio maana wanaweza wakaua jinsi wanavyotaka.
The poison is the food we eat.
Wanaweka sumu katika vyakula tunavyokula ili usiwe na nguvu za kuomba.
So you don't have the power to pray. You see, it's also bringing women pastors.
Nao wanaleta wanawake wa pastors, wao wanawake wachungaji, wanawake wakihubiri sasa.
Women now are preaching now. And most of those women, they have no men.
Na wale wengi wa wale wanawake hawana wanaume.
That's the system of the devil.
That's right.
Hizo ni mifumo za Ibilisi.
No Holy Spirit in the church.
Hakuna Roho Mtakatifu ndani ya makanisa.
No oil of God.
Hakuna neno, mafuta ya Mungu.
Chaos everywhere.
Mavurugo kila mahali.
People, they are under this system.
Watu wako chini ya mifumo.
Ndugu yangu soma, soma ndugu. Please read.
Tunasoma 20.
Yes, 20. We are on 20 now.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili.
Uh-huh. Ametupa nini?
Akili.
Oh, ngoja, ngoja, ngoja.
Oh, hold on a little. Hold on a bit.
English read.
That's right, sir.
Please read. John, 1 John 5:20.
Wow.
And we know that the Son of God
We know the Son of God has come.
has come, and he has given us understanding
Yes. He has given us an understanding.
so that we can know the true God.
No, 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 who?
Wait, kumjua nani?
The true God.
Jua Mungu wa kweli.
Eh?
Knowing the true God.
Yohana tulisoma nini? Na huu ndio uzima wa milele.
Wait, what did we read in John 17:3? I mean, knowing God is
Watu wakujue
Jua Mungu.
eternal life.
wewe.
Knowing the true God is eternal life.
This is eternal life.
That's right.
Huo ndio uzima, people knowing you.
So people may know you,
Watu wakujue Mungu wa ukweli.
the true God. Now here, John is talking now.
Hapa Yohana anaongea.
What did John say?
Yohana amesema nini?
And we know that the Son of God
We know the Son of God.
has come.
That means we know the Spirit of God has come.
Anamaanisha tunajua Roho Mtakatifu amekuja, Roho wa Mungu amekuja.
Huh?
Yes.
Roho wa Mungu amefanya nini?
The Holy the Spirit of
Yes, come.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu
God.
Yes.
amekwisha kuja.
Yes.
Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Ametupa akili. Yeye aliye wa kweli.
Nasi tumo ndani yake.
Oh, tumo ndani ya nani?
Yake.
We are in who?
Yeye aliye wa kweli.
Amen.
You see?
Amen.
Hallelujah. One. English, read it, please.
And we know that the Son of God has come.
He has come.
And he has given us understanding.
He has given us an understanding. Keep reading.
So that we can know the true God.
So we can know the true God.
And now we live in fellowship with the true God.
Yes, now we live in the fellowship of what?
The true God.
The true God. Hakai nje yetu hapana.
He doesn't sit outside of us, no.
He's in us now.
Yumo ndani mwetu.
This is why you don't do what you want, but you do what the true God in you wants.
Ndio sababu haufanyi unachotaka. Ile unataka unafanya yale ambayo Mungu wa ukweli anataka.
Let me read. And we know that the Son of God has come and he has given us an understanding so that we can know the true God. And now we live in a fellowship with the true God because we live in a fellowship with his Son Jesus.
Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Aliye wa nini?
Wa kweli.
Na yeye ni nani? Endelea.
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Where are you? Who is? Ngoja, ngoja, ngoja. Aliye wa kweli ni nani?
Who is the truth?
Ah, soma, soma.
Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli.
Huyo ndo nini?
He is the true God and eternal life.
Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Come on. Come on.
You see?
Yes.
Christ, he is the true God.
Kristo ndiye Mungu wa kweli.
And he said, I am going to live in you.
Na amesema nitaishi, nitakaa ndani mwenu.
Ndani yenu.
Yes.
Inside you.
Inamaanisha Mungu ndani yenu.
That means that God inside you.
You see? Na wewe ndio useme kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
You can go say in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mwana ni nani?
Who is the Son? The Son is the Holy Spirit.
Baba ni nani?
Amen. Who's the Father?
Wa Mungu ni wangapi?
How many gods are there?
Moja tu.
One true God.
Only one God.
Sawa.
Ni Mungu moja.
And that God, he revealed himself.
Na huyo Mungu amejifunua.
Ngoja tena. Let's go to John. Let's go to John.
Yohana
John 17:23.
Yohana
Let's go to John 17:23.
17:23.
Tunasoma.
Yes.
Mimi ndani yao.
Oh, ngoja, ngoja. Wende pole pole. Are we all there?
Sote tuko pale.
Yes.
John. This is John now. John 17:23.
Tunasoma. Mimi ndani yao.
John 17:23. Let's go to 22.
Tunasoma.
Let's go to 22. Yes.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao.
Oh. The glory of God.
Utukufu Utukufu wa Mungu.
Now the church has the glory now.
Kanisa ina ile utukufu.
Na tumepewa huo utukufu.
Ina ile utukufu. And we're given that glory.
You see? Please. The glory of the Son
Utukufu ya utukufu wa mwana
is now in the church, God is people.
umo makanisani sasa ndani ya watu wa Mungu.
Keep going, my friend.
Tunaendelea.
Yes.
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
Now, the English said, I have given them the glory you gave me, so they may be one as we are one. So that means the Father and the Son are what?
Inamaanisha kwamba Baba na Mwana ni umoja.
One. What does that mean?
Inamaanisha nini?
The Father is a spirit.
Baba ni roho.
You see? And the Son was the body.
And the Son, ule mwana ndio alikuwa yule mwili.
Sister Maggie, I see her physically.
Sister Maggie namuona yeye kimwili.
But the true Maggie is in the body, hiding there.
Ila Maggie wa kweli yumo ndani ya ule mwili akijificha mule.
That's right, sir.
When the body dies, Maggie doesn't die.
Mwili unapokufa, Maggie mwenyewe hatokufa.
Yes, sir.
You see?
Yes, sir.
Yes.
My friend, when you die, only your body is going to die.
Unapokufa mwili wako huu mwili ndio utakaokufa.
But the true you, you're going to see stuff that people in the physical realm, they cannot see.
Ila wewe halisi hautaishi. Utaona mambo ambao watu ambao katika ulimwengu wa kawaida hawawezi wakaona.
Yeah.
You know, when you are about to die,
That's right.
Unajua wakati unataka kufa unaona mambo,
you see stuff. This is how when you see a cadaver, the body, dead body, you just be like this.
a dead body, unakuwa tu hivi,
Because when he died, he was looking at stuff
kwa sababu
in the flesh.
katika kimwili labda alikuwa anaona malaika, labda Mungu
Who knows what he was watching? Maybe angels, maybe God, you see? Or the devil himself.
au ibilisi mwenyewe.
This is how you can play with your physical body. That's fine.
Ndio maana unaweza ukacheza na mwili wako huu, ndio ni sawa, ila huu mwili unapokufa
But when this body dies, you go in the spirit now.
unaenda kiroho sasa.
There's really you.
Wewe halisi,
I'm closing my eyes now, the body.
nafunga macho yangu mwili,
But I can, where I am here,
ila ni hapa nilipo
I know where I charge my, where the place where I can charge my phone in my house.
najua mahali ambapo naweza nikachaji yangu simu.
You see? My spirit went to my house now.
Roho yangu imeenda nyumbani,
It doesn't take a minute.
Mm-hmm.
You see?
haichukui hata minute.
Now, I want to go in my kitchen.
Ni kweli.
Nataka niende ku jiko, nataka niende ku jiko.
I want to go in my kitchen. Now, I'm in my kitchen now.
Niko kwenye jiko hivi,
I know where I put my pillow.
najua pale nilipoweka yangu kuse.
Hapa ndo kwa mimi nalalaga hapa.
That's where I sleep.
Na choo iko pale. I'm seeing that.
The bathroom is, naona hayo yote, ndio mimi.
That's me. Is my body there?
Mwili wangu uko kule? Hapana. Come on.
You see?
Yes.
I was at my home. I just come back.
Nilikuwa nyumbani kwangu, nimerudi sasa hivi
Yes.
Because my spirit went.
kwa sababu roho yangu imeenda.
That's how you are now.
Ndio jinsi ulivyo sasa.
This is why Jesus was saying, the Son cannot do nothing.
Ndio maana Kristo alipokuwa anasema, Yesu alisema mwana hawezi akafanya chochote,
The Father has to reveal the Son.
Baba inabidi amfunue mwana.
That means the Spirit.
Inamaanisha kwamba huyo yule roho anaposema Baba na mwana, Baba na mwana ni mmoja,
Now, if he says the Father and the Son, we are what? We are one. It simply means inside the body, God was in the body.
inamaanisha kwamba ndani ya yule mwili Mungu alikuwa ndani ya yule mwili.
The fullness of God was in what? In the body now.
Ukamilifu wa Mungu ulikuwa ndani ya yule mwili.
You see?
Amen.
Now, maandiko yanasema nini? Let's go to scripture.
What does the scripture says?
Tunaenda 20
This is why when you die and you don't have a Jesus Christ, you go to hell.
Ndio maana unapokufa na una Kristo, Yesu Kristo, utaenda jehanamu,
You're going to be burned every day.
utaungua.
This is why we need Jesus Christ.
Ndio maana tunamhitaji Yesu Kristo.
This is why we are here.
Ndio maana tupo hapa ili atuokoe,
So he can save us. So we can get away from the system of the world.
ili tuende mbali na mifumo ya ulimwengu huu.
If you don't have the Spirit of God and you die today, you go to hell.
Kama una roho wa Mungu na unakufa leo, utaenda jehanamu.
My friend, read. We don't have much time.
Tunaenda 23.
25, 23.
Mimi ndani yao nawe ndani yangu.
Mimi ndani yao. Oh. Mimi ndani yao.
I in them.
Mwana hasemi kwamba mimi.
The Son isn't saying me.
Huh? That means the spirit in us.
Inamaanisha roho ndani mwetu.
Maana yeye alikuwa ni mtu atakaaje ndani mwetu.
Because he was a person. He was like the body. How could he dwell inside us?
How can Jesus himself come in you?
Anaweza kakaje ndani mwetu?
He's a spirit.
Ni roho.
He has to die so he can be the spirit now.
Inabidi afe ili awe roho.
You see?
Yes.
Jamani tunasikilizana?
Yeah, oh yes.
Mimi ndani mwao.
I inside them.
I am the Father.
Mimi ndiye Baba.
But when this body dies, I'm going to glorify myself.
Lakini huu mwili unapokufa nitajitukuza, ndipo nitakapokuwa ndani mwao.
Then I'm going to be in them. Endelea kusoma ndugu. Now, yes.
Tunaendelea. Mm-hmm.
23.
Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wakamilifu katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes.
Tunaenda.
I know you send me.
And that you love them as much as I love me, as much as you love me. 24. Father, I want this who you have given me to be with me where I am. Then they can see all the glory you have given me because you love me even before the world began.
Amen.
25. Oh, righteous Father, the world doesn't know you, but I do, and this disciple know you send me. I have revealed you to them.
Amen.
The Son has revealed who?
Mwana alifunua.
God to his people.
Mwana alifunua Mungu kwa watu wake.
That's the body talking.
Ndio mwili ukiongea.
The body came to reveal God to his people.
Mwili ulikuja Kumfunua Mungu kwa watu wake.
Now,
Amen.
Kwenye tulisoma jana,
What we read yesterday,
Kristo anasema kwamba ambao watakao niheshimu
Christ said, those who will respect me,
hao ndio nitakuja sasa kujireveal in them.
I will come and nitakuja na kujifunua kwao.
Maandiko anasema a child of God doesn't sin.
The scripture says, mwana wa Mungu atende dhambi.
Let's go to Psalm 10. Psalm 10.
Zaburi 10.
Psalm 10. Psalm 10.
Zaburi 10.
Zaburi 10.
Psalm 10. 10:4.
10:4.
Zaburi 10:4.
Yes.
Tunasoma.
Yes. Psalm 10:4.
Mzalimu kwa kiburi cha uso wake asema Mungu atapatiliza.
What the English said there?
The wicked are too proud to seek God.
The wicked are too proud to seek God.
Mawazo yake yote ni hakuna Mungu.
Mawazo yake yote ni nini?
Hakuna Mungu.
Because you are a sinner and you are too proud to seek God.
Kwa sababu wewe ni mtenda dhambi na una kiburi na uweza hata kumtafuta Mungu.
Kutafuta Mungu ni nini? Ni kuja kukanisa.
What is seeking God? Is it coming to church?
It's to please him.
Ni kumpendeza.
You see, you are seeking for God.
Unamtafuta Mungu.
Kama kutafuta Mungu ingelikuwa ni kuja kukanisa,
If seeking for God
basi wale wenyewe wanaendaga kumilima wangelikuwa wameshamuona Mungu tayari.
was coming to church, that means those who are, goes on the mountain should have seen God already.
There are people who go to pray to the mountain.
Kuna wale ambao wanaendaga omba milimani.
Mountains, by the way.
Milimani.
But Jesus said, the hour has come.
Ila Yesu alisema
It's not about going to the mountain again.
muda unakuja, ila sio kuhusu kwenda milimani.
You see? Ndugu soma pale. The wicked.
Mzalimu kwa kiburi cha uso wake, asema Mungu atapitilizia.
Yes. Yes.
Mawazo yake yote ni hakuna Mungu.
The wicked are too proud to seek God. They seem to think that God is dead. The wicked, they are too proud to seek God.
Wazalimu wana kiburi, hawamtafuti hata Mungu.
They seem to think that God is dead. Mungu amekufa?
Is God dead?
Si Mungu yupo?
God is
Lakini wanasema kwamba wenye dhambi wao wanadhani kwamba Mungu hayupo.
by saying the sinners, the sinners think that there is no God.
This is why people are doing whatever they want.
Ndio maana watu wanafanya chochote wanachotaka kufanya.
Maana wanaamini kwamba God is not there.
Because they believe hakuna Mungu.
Is not watching us.
Hatuoni.
We can do whatever we want to do.
Tunaweza tukafanya chochote tunachotaka kufanya.
You see? They think God is dead now.
Wanafikiria Mungu amekufa.
Wanaweza wakawanga.
They can do witchcraft, bewitch people, they can fornicate.
Wanaweza wakafanya usharati. Maana hawana revelation of Jesus in them.
Kwa sababu hawana ufunuo wa Yesu, wa Kristo, wa Yesu ndani mwao.
My friend, read Justin 4.
The wicked are too proud to seek God.
Louder, louder, I can't hear you here.
The wicked are too proud to seek God.
Very clear. They are too proud to seek God. Keep going.
They seem to think that God is dead.
They seem to think God is dead. Go to 7:11. Psalm 7:11.
7:11.
Psalms 7:11.
God is an honest judge.
Yes.
He is angry with the wicked every day.
He's angry with who?
The wicked.
The wicked. Uzima wa milele ni kumjua Mwenyezi Mungu.
Eternal life is knowing the true God.
Eh? Mungu wa kweli, eh?
The true God.
Na Mungu wa kweli amesema nini pale ndugu?
And what does the true God say?
Mungu ni mwamuzi mwenye haki.
Mwamuzi mwenye haki.
A righteous judge.
Keep going.
Na Mungu
Yeah. Mungu akifanya nini ndugu?
akasirikie waovu kila siku.
Mungu anakasirikia waovu kila siku.
God is angry with the sinners every day.
Sasa mtu atajiuliza mbona Mungu anamtumikisha
Somebody will ask themselves, wait, why is God still using them?
na yeye ni muovu?
And there are sinners.
God is using him.
Mungu anamtumikisha.
Ni mpakali wa mafuta.
Oh, they are anointed one.
Don't talk about him.
Usimwongelee.
But the true God, Mungu wa kweli anasema nini?
Ila the true God, what does the true God say?
Watu wabaya anafanya nini?
What is
Anawakasirikia kila siku.
he displays his wrath every day.
Kila siku.
Every day.
Hii inamaanisha akiamuka Mungu ana hasira naye.
That means that whenever they wake up, God is angry with them.
Akilala Mungu ana hasira naye.
Whenever they sleep, God is angry with them.
Akiamuka Mungu ana hasira naye.
Whenever they wake up, God is angry with them.
Sasa unafikiri kama aliweka Roho Mtakatifu ndani mwako,
If you think, what do you think if you put inside the Holy Spirit inside you?
ni lazima Roho Mtakatifu afanye nini? Akuokoe, akujulishe, akufundishe.
The Holy Spirit must save you. Must let you know, must teach you.
Maana uzima wa milele ni kujua Mungu wa ukweli.
Because eternal life is knowing the true God.
Na kama akishakaa ndani mwako, ambaye alisema usiwe na miungu mingine, I am the only God.
And if he has dwelled inside you, the one that says don't have other gods, mimi ni Mungu wa pekee.
You have to have me.
Inabidi muwe na mimi.
And if you have him, he cannot be angry with you.
Na kama una yeye, hawezi akakukasirikia.
Because he's teaching you.
Kwa sababu anakufundisha.
He's telling you what to do.
Anakuambia cha kufanya.
Now, if you don't listen and you are doing whatever you want, what is going to happen to you?
Sasa kama hutosikiliza na unafanya chochote unachotaka, kitu gani kitakutokea?
You're going to be a wicked. Ndugu, maandiko anasema nini pale? Hiyo Zaburi inasema nini?
Tunasoma Zaburi.
Yes. Psalm 7:11.
Mungu ni mwamuzi mwenye haki.
Yes.
Na Mungu akasirikie waovu kila siku.
Yes. Hapana, ni neema.
Oh no, it's grace.
Eh?
Mungu akasirikiaye waovu kila siku.
Ama haya maandiko yamegeuka haya.
Oh, has the scriptures changed?
Let's go to Exodus where we started so we can finish.
Twende Mwanzo.
Hurry up, my friend. Exodus
Kutoka 20. Kutoka 20 mstari wa 3.
23.
Toka 23.
Yes.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Yes. Keep going, my friend.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Yes.
Tunaendelea?
Now, soma tena ndugu. And I want you to go on John where we were, verse 21.
Nataka pia uende kwa Yohana tulikuwa
Then we're going to finish from there. John 5:21. Kaa hapo hapo ndugu. Napenda Kiingereza ndio itaenda tena kwenye Yohana 5:21.
Okay.
John chapter 5 verse 20.
Yes.
Tunasoma.
Twende. Yes.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe, do not have any other God
Usiwe na miungu mingine.
other than me. Now, twende ndugu.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Kilicho juu mbinguni. Oh, ngoja kwanza. That means you are taking something that is in heaven,
Inamaanisha kwamba unachukua kitu kilicho mbinguni
you do it on your own.
na unakifanya wewe pekee.
Hakiko cha Mwenyezi Mungu, but you just copy it.
It's not of God, but una Una copy.
Auonaga watu wana picha ya Yesu. Some people have the picture of Jesus Christ.
Wengine wana picha za Yesu.
Eh? They put even in their house.
Wanaweka hata manyumbani kwao.
This is the picture of Jesus Christ.
Eti ni picha ya Yesu.
And the others, they have a Jesus in a movie.
Na wengine wana ule Yesu kwenye mamovie.
They have their picture in their houses.
Wana picha zake ndani ya manyumba.
You see? All of those are idols.
Hayo yote ni miungu.
You see? Ndugu wangu soma, soma watoto wa Mwenyezi Mungu waelewe hapa.
Tunasoma. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Usijifanyie, do not do it your own, don't do it. Yes. Keep going.
Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
Mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni,
wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
wala kilicho chini duniani, even underwater. Yes. Keep going.
Usivisujudie wala kuvitumikia.
Don't bow to them or don't work for them.
Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Mimi Bwana, mimi God, I am a jealous God. Hasira ya Mungu itaanguka one day
The anger of God, the rage of God will fall kwa wale wasiomtii.
on those who don't obey him. What 1 John 5:1 said there? 1 John 5:1.
Everyone who believes that Jesus is Christ has become a child of God.
1 John 5:21.
Dear children, keep away from anything that might take God's place in your hearts.
Dear children, where?
In your hearts.
That's the idol now in your heart.
Ndio miungu mioyoni mwenu.
You see? Nini ambacho kimekamata mpaka unaanza kuvunja neno la Mwenyezi Mungu?
What did you take until you start to break the word of God?
That's in your heart.
Iliyo moyoni mwako.
You feel that if I do this, it's going to please me, but not God.
Unajisikia ukifanya hivi itanifurahisha mimi ila sio Mungu.
Because you want to please your heart, right?
Kwa sababu unataka upendeze moyo wako, sivyo?
You have an idol in you now.
Na una miungu ndani mwako.
Keep away.
Weka mbali
Ndugu, soma pale. Uko pale ndugu.
Ndio tunasoma 21.
John 5:21. Yes.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Watoto wadogo. Na sanamu, an idol.
idol.
A idol is anything that is in your heart.
Sanamu ni kitu chochote kilicho moyoni mwako.
Your cell phone can be your idol.
Moyo wako, simu yako inaweza kuwa sanamu.
You didn't read the Bible the whole day, but your phone, you have it.
Au kusoma Biblia siku
Yes.
Hours and hours.
yote nzima ila simu yako masaa na masaa.
Your job can be an idol.
Kazi yako inaweza kawa sanamu.
Yes, I have to tell you this.
Yes.
Ndio inabidi nikwambie hili.
You can put your job first more than God.
Unaweza kuweka kazi yako kwanza,
That's an idol.
pahali ya Mungu ni sanamu.
Because we were told to seek first the kingdom of God.
Kwa sababu tumeambiliwa tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ila tunaenda badala ya pesa, kwa sababu pesa zimechukua nafasi ya Mungu mioyoni mwetu.
But now we are going after money first. Because money has replaced God in our heart now. Your wife can be an idol.
Mke wako anaweza kawa sanamu.
You have no time to fast anymore. It's just Monday.
Hauna muda wa kuomba kila siku, kila siku ya kwanza,
You see? Monday, Tuesday, Wednesday, Friday.
siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, ni wewe tu.
It's you, woman, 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 woman. What's wrong with you? Now she's not what? In idol now. You know, hey, is my sweetheart.
Ni sanamu sasa.
My sweetheart.
Oh, it's my sweetheart, the love of my life.
The love of my life. The breath of my breath. What's wrong with you? Now you are idolizing someone in your heart.
Now unaweka sanamu mtu
Your phone now is like
moyoni mwako. Simu yako
when you go to work, do you have a Bible in you?
unapoenda kazini una Biblia na wewe unachukua Biblia with you.
That is
When you get out, what do you have?
Unapotoka una nini?
fun.
Huh?
Phone.
Fun.
That's the system the devil is bringing to us.
Ndio mifumo ya ibilisi ambayo anaileta kwetu.
I need to tell you, I need to say this.
Inabidi niseme haya.
Yes, go ahead.
The devil don't want he doesn't want me to say it.
Ibilisi hapendi niseme haya.
But I'm going to say it anyway.
Ila nitasema tu.
Go ahead, Pastor.
Because maandiko Mungu alikuwa anaambia watoto wa Israeli hivi.
Kwa sababu the scriptures, God was telling the children of Israel, these words,
Haya maneno haya mweke hata kwenye vibambasi.
put them even on your walls. Yes.
Read it in the morning and the night.
Yes.
Read it.
Soma asubuhi hata usiku.
Why?
Kwa nini?
Do we think we are smarter than God?
Unafikiria tuna akili kumshinda Mungu?
Who told his people to read his word every day?
Ambaye alisema, ambaye aliambia watu wake wasome neno la Mungu kila siku.
Even the king, they were told to read the Bible every day so they won't be proud.
Hata mfalme waliambiliwa someni Biblia kila siku ili wasiwe wasiwe Na kujivuna.
Labda gari yako imeshakuwa idol.
Wasijivune. Maybe your car has become your idol.
You see, when you buy your car, your first car, you can just go out in a car, you're just there.
Unaponunua gari yako ya kwanza, unaweza enda kwenye on the car, you can just go in the car, you just put your legs on top of the.
Unalala tu mikono. Dada, uko wapi? Niko mgari.
Where are you? I'm in the car.
Unaenda wapi?
Where are you going?
Sijui.
No, I don't know.
You see?
That's right, sir.
Some people are like that.
Some people, watu wengine wapo hivyo.
Nafungua gari.
I open the car.
Are you excited when you open your Bible?
Are you excited unapofungua Biblia yako? Ama unakuwa na furaha unapofungua Biblia yako?
You are now idolizing.
Unaweka sanamu.
Mungu anasema nini pale ndugu? Please soma. Watoto wadogo. John 5, 1 John 5:21. What the Bible said?
Tunasoma watoto wadogo,
My children is calling us his children.
Anatuita wana.
jilindeni nafsi zenu na sanamu.
Keep your heart from idols. Maybe the food is now idol to you now.
Labda chakula ni sanamu kwako sasa.
In the morning, in the night.
Asubuhi unakula, usiku unakula.
Eh? You can say that this week, this day, hallelujah, I'm going to fast today.
Unaweza kusema hii siku, hii wiki nitafunga leo.
I'm going to seek the face of God. I'm going to stay away from food.
Nitatafuta uso wa Bwana. Nitakaa mbali na chakula.
I'm going to seek the face of God. But the food now is now idol now.
Nitatafuta uso wa Bwana. Ila chakula kimekuwa sanamu kwako.
You know all the restaurants.
Unajua restaurants, you know all the restaurants.
Panda, McDonald's, Burger King, sushi, all of those, you know that.
Burger King. You know all the restaurants. Check for me.
You see? No time to fast. No time to fast.
Hakuna muda wa kufunga, hakuna muda wa kufunga.
No time.
Hakuna muda.
Moto umezimika ndani mwako.
The fire has decreased inside you.
That's how God is.
Ndivyo jinsi Mungu alivyo.
Do you know what they put in food you eat?
Unajua kitu ambacho wanachoweka katika vyakula unavyokula?
Why you don't read the Bible anymore? Why you are not happy the way you used to be happy?
Kwa nini hausomi Biblia? Kwa nini hauna furaha ile uliyokuwa nayo?
Now you eat everything now.
Na unakula kila kitu.
You are idolizing the stuff of the world.
Unaweka sanamu vitu vya ulimwengu.
Hallelujah. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Don't have other gods than me.
Huko ambapo nimekupeleka Kanani.
Where I sent you in Canaan, where I'm sending you in Canaan, usiwe na miungu mingine, mimi ni Mungu pekee.
Don't have any other God. I am the only God. Ama internet imekufanya umeshaweka internet roho yako kushinda Mungu.
Maybe you have put an internet in your heart.
Hey? Hallelujah, yes. The system.
Mifumo.
It's the system.
Mifumo.
The devil has brought it to us.
Ibilisi ametuletea.
The church is now too powerless to fight the devil.
Kanisa halina nguvu kupigana na ibilisi.
Tumefungwa.
We have been bounded.
Tumemwachia nafasi ndani ya mioyo yetu.
We've given the devil a foothold in our hearts.
This is why it's taking so long for people to be filled.
Ndio maana inachukua muda mrefu sana watu kujazwa.
And other people, they don't get filled anymore.
Wengine hawajazwagi tena.
Makanisa yamekuwa baridi.
Churches have become cold.
Ndio maana Paulo alipofika kwenye kanisa fulani, akauliza,
That's why when Paul came to this one church, he asked, when you believed, did you receive the Holy Spirit?
mlipoamini, mlipokea Roho Mtakatifu? We don't even know the Holy Spirit, what is it?
Hatujui hata Roho Mtakatifu ni nani.
Do you know the Holy Spirit?
Hatujawahi kumsikia. Unajua Roho Mtakatifu?
Wangapi wanajua Roho Mtakatifu hapa?
Who knows the Holy Spirit here?
And the other said, we never heard about the Holy Spirit.
Na wengine wakasema hatujawahi kumsikia. Hatujawahi kumsikia Roho Mtakatifu.
Kwaya nyingi wanaoimba kwenye makwaya hawajasikiliza Roho Mtakatifu ni nini.
Many choirs who sing in choirs, they've never felt the Holy Spirit.
Wachungaji kwenye madhabahu never no idea about the Holy Spirit.
Many pastors on the altar hawajui lolote kuhusu Roho Mtakatifu.
Hallelujah. They never been filled.
Hawajawahi kujazwa.
Hallelujah. It's because they have an idol in their heart.
Ni kwa sababu wana miungu mingine, sanamu mioyoni mwao.
God is second. Hallelujah.
Mungu amemweka wa pili.
Hallelujah. Yes. My children, watoto wadogo, kaeni mbali na kitu chochote kile ambacho kitakamata nafasi yangu ndani ya mioyo yenu.
Wana wangu, dear children, keep yourselves from anything that can take my place in your heart, in your heart.
Anything that in your heart that is taking God's place, that's an idol.
Chochote kile mioyoni mwenu ambacho kinachukua nafasi ya Mungu ni sanamu.
And when you die today, the devil is going to come after you.
Na unapokufa leo, Ibilisi atakuja baadaye.
This is mine.
Oh, huu ni wangu.
There was a system in the world.
Oh, kulikuwa mifumo ya ulimwengu, kulikuwa mifumo ulimwenguni, alikuwa anaenda fake churches.
Alikuwa anaenda kwenye kanisa fake. You are mine. You was in a fake church.
They used to go to fake churches.
You think you are changing? No. When you are dying, it's only the body. That's it.
Unapokufa ni mwili tu, ila wewe binafsi uko pale.
But you are there. You go to a church of the devil, you are of the devil.
Unaenda katika kanisa ya Ibilisi, wewe ni wa Ibilisi.
You don't give God a place in your heart. You are who?
Umpatie Mungu nafasi moyoni mwako, wewe ni wa Ibilisi.
Of the devil. Hallelujah, yes.
Amen.
This is why the devil doesn't want us preachers who don't care about anything.
Ndio maana
They want to tell people the truth of Jesus Christ.
Ibilisi apendagi
It's a system.
Pastors who preach about the things of God only.
Lakini Roho Mtakatifu tuliambiwa imekuja kutupatia nini?
But we were told the Holy Spirit came and give us understanding.
Akili. You see? The Holy Spirit is about people to be smart.
Roho Mtakatifu anataka watu wawe na akili.
They know I need to do this. I can do this.
Watambue kwamba napaswa kufanya hivi, sipaswi kufanya vile. Yale.
Hallelujah, yes. Mtoto wa Mwenyezi Mungu
Child of God.
wanajuaka that I need now.
They know kwamba nahitaji, sina nguvu.
I'm powerless. Let me go to one who can give me what?
Acha niende kwa yeye ambaye anaweza kanipea nguvu.
The power. We need to be a powerful church.
Inabidi tuwe kanisa lenye nguvu.
We need to be powerful people who have the power of God in us.
Watu wenye nguvu. Watu walio na nguvu za Mungu ndani mwetu.
And we can only keep the power of God when we obey his word fully.
Na tunaweza kulinda nguvu za Mungu tunapoyatii maneno yake kiukamilifu.
Neno litasimama. Neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno.
Neno litasimama, neno litasimama,
Neno la Yesu, neno la Bwana.
bali neno litasimama.
Oh, yende mbele injili ye,
Ende mbele,
yende mbele injili ya Yesu.
ende mbele, ndo maana tunawaambia ende mbele, ndo maana tuna ende mbele.
Ndo maana tunawaambia yende mbele, ndo maana tunawa yende mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimelitoa neno lako kwa watu wako, e Bwana. Haleluya Yesu. Ninaomba kwamba mwovu asipate nafasi ndani ya mioyo yetu kuondoa neno hili ndani ya mioyo yetu, e Bwana. Utuepushe na yote yale ambayo yanaweza yakachukua nafasi yako katika mioyo yetu Bwana. Haleluya Bwana. Protect us against anything that can take your place in our heart. Bless us in many ways. Bless us when we come in and when we go out. Protect your people. Protect our kids. Protect your church. Haleluya Yesu. Endelea kutumikisha kila mmoja wetu kwa ajili ya mapenzi yako, e Bwana. Sisi ni watu wako. Sisi ni watoto wako. Hatuna msaada mwingine. We don't have anywhere else to run. You are our hiding place. You are our protector. You are our father. Protect us. Fight on our behalf. Hallelujah, Bwana. Protect your people, Father God. Days and night. Because it's written, the devil is like a lion. He goes out seek and see anyone who he can devour. I'm bringing your people in your mighty hands. Keep our faith. Those who don't have the Holy Spirit, touch them. Hallelujah, Bwana. Even if they are at home, at church, in school, at work, let them be filled with your Holy Spirit. In the name of Jesus Christ. Ninawaombea watu wako, e Bwana. Wawe na mafuriko kila wakati. Watakapokwenda manyumbani, Roho wako aweze kuwajaza. Katika jina la Yesu Kristo. Leta hamu ya kusoma neno, e Bwana. Asante Yesu. It's written, without you we can do nothing. Pasipo wewe hatuwezi tukafanya lolote. Naomba machache haya nikiamini kwamba una mengi ambayo unaweza kuitenda na utatenda, maana sisi ni watoto wako, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, we pray those words in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Hallelujah, Yesu. This is the end of our service. Sister, you are working tonight? Hallelujah, Bwana. We're going to pray the Lord's Prayer. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki zetu,